Miongoni mwa watu waliowahi kufanikiwa katika maisha wana baadhi ya misemo mbalimbali, na mmoja wapo unaambiwa kwamba usiamke kwa sababu ile alamu imelia, ila amka kwa sababu usingizi umeisha. Kwa sababu ushapambana sana, ushangaika sana, mwisho siku level ya maisha imekuwa pale ambapo unapohitaji. Chukua yapo nakupa. Lakini kama utakuwa ni miongoni mwa vijana wapambanaji, watafutaji kama mimi ambao unaona mbele ya TV yako hapa, jipange, jua unamkaje. Inawezekana sasa wewe unatakiwa uamke pale alamu inapolia, lakini ukiamka kwa sababu usingizi umeisha, inawezekana ikala kwako vile vile. Karibu sana, hii ni Mcheza Kwao, ikiwa iko so fresh, iko so clean kutoka kwa Star TV. Leo imekuwa ni time nzuri kabisa kuja kumtunza yule miongoni mwa rafiki zetu pendwa, miongoni mwa watu wetu pendwa. Nimekuwa pia nikipokea comment zetu nyingi sana leo, acha tumuone mtu fulani, next week tumuone mtu fulani, na yule uliomba last week kumuona, hakika leo imekuwa ni time nzuri sana. Basi karibu popote ulipo, mwite ale mbali aje join na sisi. Edo Fabian, that's my name. Nataka kujua leo tupo na nani? Dakika 0 inakuja. Koti nilianza nayo katika Mcheza Kwao, nilikwambia kwamba usiamke kwa sababu alamu imelia, bali amka kwa sababu usingizi umeisha. Ni miongoni mwa koti ambazo nimezikoti kutoka kwa jamaa ambaye leo tumemtunza katika Mcheza Kwao. Kama hujamfahamu, anafahamika kama MC Luvanda, Anthony Luvanda, miongoni mwa vijana wenye talent nyingi sana. Ukimpeleka kwenye uhamasishaji yumo, ukimpeleka kwenye motivation speaker yumo, lakini ukimpa kipaza pia tunasema master of ceremony yumo vile vile, ndio kapata umaarufu mkubwa sana tokea huko. Anthony, karibu sana bwana katika Mcheza Kwao.
Bwana, shukrani sana Edo.
Mimi koti yangu nilianza kuikoti ni kutoka kwako.
Ndio.
Wakati unatupa kile kitu, nini labda ambacho chokuwa unajaribu kutaka kukitizi kwa yule ambaye mlaji wa kile unachompa?
Yes. Okay. Asante Edo. Labda kwanza niongezee hapo kwa sababu ni quote inabidi niiweke jinsi inavyotakiwa kwa quoted kwamba unapaswa au unatakiwa kuamka wakati usingizi umeisha, sio kwa sababu alama imelia.
Yes. Ndiyo.
Sasa hiyo ni quote ya freedom au uhuru. Inamaanisha kwamba mtu ambaye ana uhuru ana uwezo wa kuamka pale ambapo usingizi wake umeisha. Maana yake ana uhuru wa muda, ana uhuru wa kifedha, ana uhuru wa maamuzi. Na watu wengi sana tunaamka asubuhi kwa sababu tunalazimishwa kuamka asubuhi. Tunalazimishwa kwenda kazini hata kama hutaki kwenda kazini. Kule Marekani kuna utafiti ulifanyika na shirika la afya ukagundua kwamba watu wengi wanapata ugonjwa wa moyo kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Lile lisali moja la kwenda kazini. Watu wanaenda kazini kwa kazi ambazo hawazipendi kabisa, watu ambazo wanaenda kazini kwenye kazi ambazo wanazichukia. Actually anafika mpaka kazini anatamani kama vile Uber ipitilize, yani sio pale yani, Au kama una gari yako unatamani kama gari ipitilize.
Ipite moja kwa moja, yes.
Yani hata kituo cha daladala yani kiwe cha jirani, kwa sababu watu wanafanya kazi ambazo hawazipendi. Kwa hiyo inatokea kwamba hata muda wa kuamka anaamka sio kwamba usingizi umeisha, isipokuwa tu kwa sababu ni kengele ya kumwamsha yeah.
Imemuita.
So that's basically what it means na motivation yake iko wapi.
Okay.
Yeah.
Safi. Luvanda, miongoni mwa vitu vingi ambavyo unavyovifanya, lakini kupitia UMC ndio kitu ambacho kikamfanya Luvanda kuwa mkubwa sana.
No.
Tofauti na hapo, nilijaribu kukupitia hapa tukamwona kwamba Luvanda kashapita benki, kafanya kazi.
Yes.
Luvanda kapambana sana, katangaza, akawa mtangazaji. Unaona eh?
Yes.
Vijana wengi sana, especially hata sisi wakati tunakuwa labda tulikuwa tunaamini kwamba ukienda benki ni sehemu ambayo una kazi nzuri, unakuwa umeukata kweli kweli.
Yeah. Yes. Yes.
Lakini ukaenda ukafanya, ikafika time ukasema no, mimi na quit.
Yeah.
Zaidi ya benki moja tena.
Yes.
Na quit na chana napo, sasa ngoja niende nikafanye hiki.
Yeah.
Kwa nini huku ambapo watu wengi wanapaamini ni pazuri, wewe ukaona pana, ngoja niachane napo. Sasa hivi ngoja nikafanye MCs.
Yeah, nafikiri ni falsafa ya maisha. Mimi nilipokuwa chuoni, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, campus ya Mlimani, nilikuwa na filosofia yangu kwamba ni maisha ni zaidi ya elimu ya darasani. Kwa hiyo ile falsafa ilikuwa inanisaidia mimi kuanza kufanya mishemishe, nasoma huku nafanya mishemishe. Kwa hiyo katika mishemishe ndio hizo nikawa na develop sana kipaji changu cha kuongea mbele ya kadamnasi ambayo ni public speaking pamoja na UMC, lakini pia nilipata fursa ya kujitolea kufanya kazi redioni. Mimi nimefanya kazi redioni si kwa kulipwa mshahara. Yaani unaenda tu pale unapiga alafu unarudi tena. Unatumia nauli yako alafu umeona?
Mpo wengi
Tatizo ni uvumilivu. Kwa mimi, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, kwa it was fun even if they don't pay me, hata kama wanilipi, lakini mimi na enjoy kufanya ile issue.
Eh.
Na sasa nilipomaliza chuo nikawa nimeona okay, sasa hivi nina muda wa kutosha, maana kumbuka nilikuwa nafanya kazi ya kujitolea redioni na hapo hapo nafanya kazi nasoma. Kwa hiyo nilipomaliza chuo nikasema sasa hizi nina muda mwingi zaidi, kwamba shule ishaisha, nifanyeje? Nikasema ngoja nitafute kazi ya kuajiriwa. Kwa sababu kipindi kile ulipokuwa chuo unapewa boom. Sasa ukishatoka huku boom hamna tena, na mzazi anajua ushamaliza chuo, kashajitua mzigo, aanze kusomesha wadogo zako, sasa sio wewe baba mtu mzima.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nikasema ngoja nitafute kazi. Huku na kule ndo nikapata kazi Diamond Trust Bank. Diamond Trust Bank walikuwa wanataka mtu ambaye ni wa marketing na sales. Na mimi nafanya kazi ya radio presentation. Kwa hiyo wakasema radio presenter ndio mtu sahihi wa kuweza kufanya hii kazi yetu. Kwa hiyo mimi nikapata kazi ya kuajiriwa pale. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi tatu. Asubuhi naamka naenda benki, napiga masaa yangu 8 mpaka 9, na ikiwezekana wakati mwingine mpaka masaa 10.
Mm.
Nikitoka hapo nilikuwa na show yangu mimi ilikuwa jioni ya redioni. Naenda jioni hapo na daladala, napanda daladala moja kwa moja mpaka eneo la tukio, napiga show. Baada ya hapo naenda kufanya kazi UMC. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda kulala saa 8 au saa 7 sometimes. Kwa wakati washikaji zangu wanaenda disco wapi, mimi nilikuwa naenda kazini kupiga mzigo. Kwa hiyo sasa baadaye ikafika mahali ambapo nikawa nachoka, unajua.
Mm.
Yani kwa sababu ukilala saa 8 kila siku afu asubuhi na ndio hivyo inabidi alarm clock ikuamshe ile kengele.
Nikuamshe, yes.
Unaelewa? Sio kama usingizi umeisha, ni kwamba alarm clock imelia, kwa hiyo inabidi uamke uende benki ufanye the same routine.
Mm.
It was very tiresome. Lakini baadaye nikaja kuangalia kwamba na uwezo wa kumanifest mshahara wangu ndani ya masaa 6, kwa nini nisubiri siku 30? Kwa hiyo nikasema okay, it's wise now nikiacha kazi ya benki nikafocus kwenye utangazaji na kwenye UMC, nikawa na uhuru mwenyewe binafsi.
Mm. Okay.
Kwa mimi kilichonisukuma zaidi ni uhuru. Uhuru kwamba naweza nikafanya gigs zangu kwa wakati wowote.
Okay.
Ambapo naweza nikasafiri au nikaenda Mwanza, nikaenda Singida, nikaenda Bukoba bila kushikiliwa na ile mikatale ya benki.
Mm.
Kwa hiyo ndio ilinisababisha nikanipush na nikawa naona kwamba okay, now I have more time, nina muda mzuri zaidi wa kufanya vitu vyangu. Na pia afya, unajua kama ulali muda mrefu pia ni changamoto.
Before that, ndoto yako ya kwanza ilikuwa ipi?
Yes. Mimi nishakuwa na ndoto nyingi sana. Nilikuwa na ndoto yangu mimi ya kwanza kabisa babangu alitaka niwe nisome mambo ya biashara.
Mm.
Lakini ndoto yangu ya kwanza kabisa ilitaka niwe rubani. Rubani wa ndege, na napenda sana ndege. Mimi hata ukija ofisini kwangu kuna picha kabisa ambayo nimevaa nguo za rubani.
Mm.
Yaani kabisa ile jacket ya rubani na nini na kofia kabisa ya rubani. Sema sasa siwezi kuivaa maana unaweza ukapita huko ukaambiwa una nyara za serikali si nini, anyway.
Uliipata wapi sasa? Eh. Mm.
Lakini nina hiyo kabisa attire na mimi nikiona ndege hivi nasisimka.
Mm. Una feel yani.
And I feel yani mimi yani ndege inavyoanza kuruka mpaka inavyotua, I'm so fascinated.
Eh.
So that was my dream. Lakini nilipofika form 1, wakati kuna mwalimu alikuwa anauliza what do you want to become, to be?
Mm.
Yani unataka kuwa nani ukiwa mkubwa? Akawa anauliza maswali. Sasa mimi nimesoma St. Kayumba. Dada mmoja alikuwa mbele pale ya city, kile kiti cha mbele, unajua wenye akili wanakaga mbele.
Mm. Mm.
Akasema I want to become a lawyer. Kwa mara yangu ya kwanza nasikia neno lawyer. Nikasema alikuwa ametoka Arusha School, na Arusha School ndio wale watoto ambao wana akili, yani sio in English, yani wanajua Kiingereza sana, sio kama wana akili.
Mm.
Sisi St. Kayumba no lawyer ni nani?
Nini huyu?
Ni nani?
Ana rangi gani?
Ehe, kwa sababu mimi nimezoea vitabu. Unakumbuka kitabu kimoja, si kama wenyewe mshakikuta, wakati tunasoma English sisi kulikuwa na kitabu cha Juma, Musa na Rose, Daudi, Mr.
Mm.
and Mrs. Daudi na Juma na Rose, something like that.
Au Juma na Red.
No, hiki kilikuwa cha Kiingereza. Sasa kulikuwa na wimbo unaimba kule, what are you want to be?
Okay. Mm.
What are you want to be? I want to be a teacher. I want to be a doctor.
Yes, to be a doctor. Yes.
That's what I want to do. Kwa hiyo nilikuwa nachojua mimi professions zilizokuwepo, uteacher, fishman, policeman na udokta.
Mm.
Sasa hii lawyer ni nani?
Over.
Yule demu akawa amenivuruga kabisa. Nikasema basi inawezekana hii lawyer ndio dili.
Mm.
Sasa kichekesho kinakuja kwamba nikaanza kufikiria pale lawyer ni nani. Kulikuwaga na mabasi, nafikiri mpaka sasa yapo, yanaitwa Abood Royal Bus. Kwa hiyo nikanajua ile Royal na lawyer ndio hivyo, nikajua dada anataka kufanya biashara ya mabasi. Lakini baadaye kaja kugundua kwamba lawyer ni mwanasheria.
Mwanasheria, yes.
So nikasema okay, ndoto yangu ya urubani naweza nikaangalia baadaye, lakini pia naweza nikasoma sheria.
Okay.
Lakini ilikuja kwa sababu niliopt arts mimi, kwa sababu tulipata changamoto ya mwalimu. Mwaka wetu wa kwanza da form 1 hatukusoma physics vizuri na kusoma kemia vizuri. Kwa hiyo tukawa tunapata shida sana. Kwa hiyo mimi nikawa mzuri sana kwenye geography, mathematics sio sana, lakini nikasema mimi nitaventure kwenye arts.
Mm.
Kwa hiyo ndoto yangu ikabadilika kutoka kwenye urubani kuwa kwenye lawyer.
Mm.
Nilipomaliza form 6 mimi nikapata division 1 point ngapi, si ilikuwa ya mwisho, si point 12, hata sikumbuki, ambayo haikunipa, kulikuwa na competition kubwa sana si mwaka wetu. Kwa kwenda kusoma law ikawa ni kwamba point, ingawa na division 1 lakini sina qualifications za kuniingiza law.
Kule kwenda kufanya.
Kwa hiyo nikasoma political science.
Okay.
Political science nikasema mimi nitakuja kuwa ambassador, balozi.
Mm.
Na nakumbuka mwaka wa pili nikaenda kusoma, nikaenda kufanya field foreign affairs. Kwa hiyo nikajiona mimi tayari balozi.
Kama umemaliza.
Nikaona nimemaliza political science, nikamajor kwenye international relations, nikasoma international law. Tunamaliza chuo hivi kwenda kuapply kazi foreign affairs, wizara ya mambo ya nje pale. Wakatuambia inatakiwa kwanza uwe na diploma ya umesoma chuo cha diplomasia, lakini pia unajua lugha zaidi ya Kiingereza. Kwa hiyo unajua Kifaransa, Kijerumani au Kiarabu. Mimi wakati huo nina philosophy yangu, life is more than academics. Kwa hiyo nataka nirudishe tena nikasome, yani nikasome tena masomo, nikaona haiwezekani.
Utaniambia nini wewe? Haiwezi kuwa kweli.
Maana unajua kwenye haya maisha bwana, kweli unaweza kupata paper zile certificates nyeupe, lakini kuna certificate nyekundu bro, zile bila pia na wewe nazo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikasema bana, hakuna sababu ya kwenda kuongeza masters wakati hata hela zenyewe sijashika. Mimi nitaingia mtaani.
Sijaanza kukamata mkwanja.
Kwa hiyo nikaingia zangu mtaani, na kwa sababu nilikuwa na ile part time job yangu nikapiga ile.
Mm.
Na nilipoenda benki basi maisha mpaka leo sijakumbuka tena kuwa balozi. Lakini kwa neema Mwenyezi Mungu, unajua Mungu hamtupi mja wake. Mimi bado ni balozi. Nimeteuliwa kuwa balozi, Goodwill Ambassador wa vituo vya watoto yatima nchini Tanzania.
Mm. Sawa. Hapo hapo.
Naam.
Kuna elimu kubwa pia umeipata nyuma yako. Tunaona ipo, umeingia shule, umesoma, haujaja tu from nowhere. Elimu ile uliyoipata labda ina uhusiano wowote juu ya vile ambavyo sasa hivi Luvanda anavifanya?
Elimu niseme imenifungua. Vitu vingi sana tunavyosoma darasani havina uhusiano kabisa na maisha ya kawaida.
Kabisa kabisa.
Kabisa. We muulize mtu yote aliyosoma hesabu leo calculus inakusaidia vipi? Hajui. Yaani hiyo four figure ameitumia wapi? Si four figure zilikuwa ni mbwembwe, lakini sasa maisha yale sivyo. Calculus wewe unaitumia wapi?
Wapi?
Wapi calculus ikuletee hela, unapiga mahesabu lakini haipo. Lakini elimu inachofanya tu inakufungua, kuna akili inafunguka, unakuwa uko advanced kidogo na unakuwa pia unajiamini kwa certain kama utaamua.
Nafungua akili yani. Yes.
Lakini pia kuna elimu ya mtaani ambayo hiyo ndio muhimu zaidi.
That's it.
Ndio maana mimi philosophy yangu ilikuwa nasema life is more than academics. Maisha ni zaidi ya elimu ya darasani, kuna elimu ya mtaani. Ndio maana ukuta wasomi wengi sana wanashindwa maisha. Mtu ana masters lakini ndio hivyo anashindwa na mtu wa darasa la 7. Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu ni elimu ya mtaani iko tofauti.
MC, kuna kitu fulani umeongea, inawezekana mtu akakichukulia kama cha kawaida, lakini ni kikubwa.
Yes.
Na mimi pia katika ruti zangu za maisha ya kila siku naona kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda na ndio kinazidi pia kushika nafasi.
Yes. Naam.
Una elimu lakini elimu uliyosoma haiapply katika kile ambacho unachokifanya. Labda sasa hivi kwa mfano tukichukua sasa urudishe wito kwa serikali kupitia wizara husika irudi katika mtaala ambao tupo nao sasa hivi mashuleni kwetu, ungependa kushauri labda nini kiongezwe katika mtaala unaotumika katika mashule yetu kwa sasa?
Yes. Ya kikubwa ni stadi za maisha.
Yes.
Wanaita stadi za kazi. Msisitizo kuwe na muongezeko mkubwa wa soft skills. Soft skills ni vitu kama communication skills ambayo somo lipo lakini halijaingia zaidi kwenye uhalisia, bado liko kilugha lugha sana.
Yes.
Networking skills, jinsi ya elimu ya ujasiriamali ni muhimu sana, watu wakafundishwa elimu ya ujasiriamali. Elimu ya ulipaji kodi. Mimi ni mjasiriamali, kodi hamna mahali nimejifunza. Yaani mimi kodi nimekuja kujifunza nikiwa kwenye game, yani kumbe unatakiwa kufanya returns, unatakiwa pay corporate tax, si pay as you earn.
Yes.
Yani hizo unakuta kuna nazo mtaani. Lakini leo hii tuna uwezo wa kuwafundisha vijana wetu kwamba unasoma sawa, lakini sio lazima uajiriwe peke yake, kwamba unaweza kuwa mfanyabiashara, jinsi ya kufungua biashara, BRELA unaandikishaje, hizo mitaala lazima iingizwe.
Yes.
Waanze kufundishwa mtu kutengeneza business idea, aende COSOTA, utaratibu wa COSOTA ukoje, TRA wanafanyaje kazi, manispaa wanatoaje leseni, biashara gani ambazo mtu anaweza kafanya akiwa na mtaji mdogo, maana watu wengi wanalalamika na mitaji. Jinsi ya kuandika write-ups za kuweza kupata pesa, jinsi ya kuapply mkopo benki. Sio akifika anasoma MBA, Masters in Business Administration, huku shule ya msingi, kama vile tunavyosoma elimu ya uraia.
Okay.
Elimu ya uraia unafundishwa tangu ukiwa mdogo civics, lakini tuanze kufundisha pia na masomo mengine ambayo ni ya kiuchumi ili kuweza yatakuja kumbeba mtu huku juu.
Yatakuja kumbeba mtu huku juu sasa. Yes.
Okay? Tunapozungumza networking skills, uwezo wa kujiunganisha. Kwa mfano mimi nikukute eneo Niweze kujiintroduce mimi ni nani, na wewe pia nijue ni nani, nikupe business card yangu, ile interaction, unaelewa?
Yes.
Hizo ni skills ambazo tunatakiwa tuanze kuwajengea uwezo watoto wetu tangu wakiwa wadogo.
Safi. Ni somo kubwa ambalo yawezekana wakati unapambana huko na kule ulikuwa unakwenda somewhere unalilipia, lakini leo unalipata bure kupitia kwenye hii Mcheza Kwao. Na nakupa somo hili si mwingine ni MC Luvanda, pia ni miongoni mwa wahamasishaji wakubwa, ma motivational speaker. Wana vingi sana wanakuja kuvilisha, na hakika leo tunapata nafasi ya kuweza kukulisha. Lakini kikubwa, kama kijana uko shule, unaamini kwamba ulichokisoma ni lazima uje pia kukitumia katika maisha yako? Jibu linaweza likawa yes, lakini pia sometime linaweza likawa no, kwa kupitia mifano hai ambayo ipo sasa hivi inaishi, na mojawapo ni huu wa Anthony Luvanda, na mimi nimeweza kusikia kile alichokizungumza. Hii ni Mcheza Kwao. Asante sana kama umetupa time yako wakati wapa, tukiwa tuko so fresh, tuko so clean. Una chochote ungependa kushare na sisi? Namba zetu zipo zinapita chini ya televisheni yako, lakini kumbuka pia tupo Instagram, Facebook na Twitter kama Mcheza Kwao Show Star TV. Kuangalia kipindi hiki kama umechelewa na vingine vilivyopita, pita kwenye YouTube channel yetu pale, kama bado utasubscribe, lakini pia utapata nafasi ya kuona hivi na vingine vingi. Tunafahamika kama Mcheza Kwao Show Star TV Tanzania, tucheki pale. MC, kuna uhusiano gani kati ya elimu na kufanya vitu vikubwa? Yani leo hii tunapozungumzia labda watu kama kina Mwalimu Nyerere, ni watu ambao wamefanya vitu vikubwa. Unapozungumzia watu kama kina marehemu Mzee Kawawa, kina Mzee Kingunge, ni watu ambao wamefanya vitu vikubwa. Turudi sasa tujaribu kuangalia uhusiano uliopo kati ya elimu na kufanya vitu vikubwa.
Kwanza Edo, ni kwamba ifahamike elimu ni zaidi ya ile ambayo tunaipata kwenye kukaa darasani.
Yes.
Hiyo ni jambo la muhimu sana. Tunapozungumza kwa mfano watu kama kina Mwalimu Nyerere,
Ndio.
unakuta kitu kikubwa alichokifanya ni kuleta uhuru wa nchi, ndio tunamfahamu na amefight mpaka akaitwa baba wa taifa. Lakini inawezekana Mwalimu Nyerere hakusomea mambo ya siasa. Kwa hiyo pale ulikuwa ni uwezo wake yeye binafsi ambao Mwenyezi Mungu amemjalia katika kulifanya jambo, sanaa yake.
Sanaa yani.
Na tunapomzungumzia mtu kwa mfano kama Diamond Platnumz, inawezekana haja na uhakika kabisa hajaenda chuo chochote au Alikiba hajaenda chuo chochote cha muziki, lakini ana uwezo wa kufanya mambo makubwa ya kimuziki.
Yes.
Sijajua Mheshimiwa Diallo amesoma mpaka wapi, lakini amekuwa na uwezo wa kutengeneza Star Media Company kubwa ambayo ina Sub-Sahara kote huku tunasikika, Afrika Mashariki na Kati.
Yes.
Kwa hiyo uwezo mkubwa wa kufanya vitu pia hautokani na elimu ya darasani. Unaweza kuwa huna elimu ya darasani bado ukafanya mambo makubwa sana. Lakini pia kuna watu ambao wana elimu ya darasani, kwa mfano kama maprofesa.
Yes.
Maprofesa ambao wameandika, wametunga sera mbalimbali ambazo pia zimeisaidia nchi hii. Madaktari ambao ni PhD holders wameandika policies ambazo zimetransform maisha.
Yes.
Lakini pia kuna mwingine ambaye ni profesa lakini unaona kabisa kabisa hakuna kitu anachokifanya. Na mwingine pia hajasoma na hakuna kitu alichokifanya.
Yes.
Kwa hiyo hii yote ni kutokana na uwezo ambao binadamu anakuwa nao na anaamua kuutumia.
Ma motivational speaker sasa hivi wamekuwa wengi sana. Unadhani kuna nini kimeonekana kwenye jamii sasa hivi kipo kiasi kwamba kinaonyesha kinashawishi ma motivational speakers kuwa wengi kiasi hiki?
Tanzania tuna kasumba ya kuiga vitu. Kama umenotice, ni tunafuata sana mkumbo sana. Nakumbuka wakati chai maharage, sio kama ulikuwa ushazaliwa, wakati chai maharage zinaingia
Nipo tumepanda zile. Tumepanda. Mimi na ndugu yangu B Plus Mpemba tupo kwetu, hatari sana.
imepanda Zilipoingia chai maharage, kila mtu aliagiza chai maharage, mfanya biashara. Vikaja vipanya vile. Vipanya, kila mtu akaagiza vipanya.
Vikajaa.
Ilivyokuja fuso, kila mtu anataka kuagiza fuso. Ilivyokuja kiriku, kila mtu anataka kuagiza kiriku.
Yes.
Ilivyokuja Star TV, kila mtu anataka kufungua TV.
Yes, TV zikawa nyingi.
Kwa hiyo hiyo ni kitu, ni kasumba ambayo ipo kwenye kila sekta na huwezi kuavoid, na sio Tanzania tu, duniani. Yesu Kristo, mimi Mkristo na nimesoma seminari, Yesu aliwahi kusema waitwao ni wengi ila wateule ni wachache.
Wachache.
Kwa hiyo ongezeko la motivational speakers mimi halinishangazi. Ni utaratibu wa kawaida binadamu. Kwa hiyo kila mtu ana sababu zake kwa nini anataka kuwa motivational speaker. Mimi sikujiita motivational speaker, watu ndio waliniita motivational speaker.
Yes.
Kwa hiyo nilitaka nijue kwamba I don't mind tukiwa wengi inasaidia, na inawezekana pia kwamba system iliyopo imeshindwa kuwasaidia watu, na ndio maana watu waka opt for elimu mbadala, kwa sababu motivational speaker anachokifanya anatoa elimu mbadala, elimu ya maisha ili iweze kukusaidia. Lakini wito wangu kwa motivational speakers na wanaotaka kuwa motivational speakers, Motivational speaker wa kweli ni yule ambaye amefanya kitu kimemsaidia, then anamuinspire mwingine, anamfundisha mwingine. Sio unawafundisha watu kufuga kuku au kufanya ujasiriamali wakati mwenyewe hujawahi kuwa mjasiriamali.
Hujawahi kufanya kabisa.
Hiyo ni kosa.
Kuna swali linakuwa gumu sana. Kijana kapambana sasa, anakwenda sehemu, kapata kazi, kafanya interview fresh, kapita. Swali linakuja, Luvanda tukulipe shilingi ngapi? Naelewa eh?
Yeah.
Umekaa na bosi hapa ni CEO wa kampuni au HR wa kampuni. Luvanda nikulipe shilingi ngapi? Swali la namna hilo, namna gani unaweza ukalijibu?
Hilo katika maswali ambayo ni magumu kuyajibu kwa watu wengi ni hilo. Na hata mimi wakati naulizwa kwenye ile interview yangu ya kwanza kabisa ya benki, tukulipe shilingi ngapi, nili paralyze. Kwa sababu gani? Mimi nimezoea kufanya kazi bure. Kazi nilikuwa nafanya ni za kujitolea. Leo hii unanipa tukulipe shilingi ngapi?
Nitakujibu nini mikasoko nitafuta ubaya jamani?
Unaona eh? Na unakuwa na hofu kwamba nikitaja juu atanikataa, nikitaja chini itakuwaje, nitadhalilishwa.
Wataniona bwege.
Kwa mimi nikaomba ruhusa, nikaenda uani kwanza. Kwa sababu ilikuwa pressure kubwa. Nilipoenda uani, bahati nzuri wakati natoka nirudi kwenye interview na tafakari, nikakutana na rafiki yangu ambaye nimesoma naye chuo, yeye alipata kazi pale mapema. Nikamuuliza, bwana, hapa mnalipwa shilingi ngapi? Akaniambia ndo unaanza? Akaniambia eh. Akaniambia basi hapa taja kati ya 600,000 mpaka milioni. Ile milioni mimi niliogopa sana. Nikataja ile ya chini kabisa 600,000. Ninachojibu kujibu swali lako ni kwamba jinsi ya kujibu haya maswali ni lazima watu wajifunze. Ndio hizo naita soft skills. Ukimjengea mtoto confidence, anataja value alionayo. Kwamba bwana no, mimi kwa hii kazi nipeni milioni 2. Kwa nini? Kwa sababu anajua. Kwa mfano mimi ukinitaja saizi unataka nije kazini kwako nikufanyie kazi ya UMC, I know exactly shilingi ngapi nikuchaji. Kwa nini? Kwa sababu najua competence nilionayo, uwezo nilionayo. Lakini ushaye kumfuata mtu, bwana, hiyo utatufanyia shilingi ngapi? Ah, bwana, hiyo kama utakavyoona mwenyewe tu.
Unifikirie tu mwanangu.
Wewe nifikirie tu mwanangu, nirushie. Haitaki kwa hivyo.
Hakika hii ni mcheza kwao kabisa, ikiwa bora kwako kijana temu hapa ambaye unatufuatilia popote ulipo. Waga kila Jumapili ndio kikubwa tunachokifanya, na leo tumemtunza MC Luvanda. Tunajaribu kuzungumza vitu vingi sana. Tumeweza kuona njia alizopita mpaka leo ikasimama hapa alipo. Inawezekana ukaona au ukaona gele kwa pale alipo na ukataka kuwepo, jua sio kitu rahisi sana, kinahitaji mapambano na akili kubwa pia kuweza kuwekeza. End of the day Mungu yupo pia, sali, usisahau kusali. Inawezekana ukafika pale ambapo Luvanda ambaye amefika.
Unapo volunteer inakusaidia wewe zaidi kuliko mtu ambaye unamvolunteer for. So for example, mtu akavolunteer Star Times, yeye ni cameraman, akasema mimi don't pay me anything, kwa sababu wakati mwingine kampuni ukuta haina budget ya kusustain.
Yes.
Ukijitolea maanake ni faida kwa kampuni kwamba wanatumia labor power yako bila kukulipa, lakini kumbuka wewe unapofanya ile kazi unapata experience, na kuna uwezekano sana main cameraman akiumwa, mwanangu atakayechukuliwa ni wewe. Yule main cameraman, leading cameraman akizingua akasema anaacha kazi anaenda sehemu nyingine, unafikiri atamfikia mtu mwingine? Huyo mchongo ni wa kwako.
Mchongo wa kwako.
Kwa hiyo zile tunaita probabilities za wewe kupata kazi au kujimuvuzisha kwenye eneo lingine ni kwenye volunteer.
Okay.
Watu wengi, graduates wengi waliomaliza chuo kikuu, wanafunzi waliomaliza chuo kikuu wanalalamika kwamba kazi nyingi zinatoka, wanataka job experience na mimi sina job experience, mimi nitapata wapi job experience? Job experience inatoka kwenye kuvolunteer.
Kuvolunteer ni njia za kuelekea kwenda kutimiza malengo yako.
Yes.
Lakini pia changamoto ambayo sasa hivi tunaona ni namna ya vijana kuweza kutimiza malengo yao. Imekuwa shida sana. Kwa nini sasa hivi watu wanakutana na hiyo changamoto? Mtu anakuwa shida kutimiza malengo. Mtu anakuambia da bwana, mimi ikifika, labda alishakwambia miaka 5 nyuma, ikifika 2019 da mimi nitaka niwe sehemu hapa. Lakini ukiangalia hata robo ya kila alichokipanga hajakifia. Kwa nini inakuwa shida kutimiza malengo?
Changamoto tulionayo watu wengi kwanza ni wavivu kufanya vitu, lakini pia tunakosa uvumilivu. Malengo yanahitaji uvumilivu na bidii ya kufanya kazi. Nitakwambia kitu kimoja, vitu huwa havitokei tu, vitu huwa vinasababishwa vitokee.
Yes.
Leo ukienda gym unataka kuondoa kitambi, utengeneze six packs.
Yes.
Bro, unaweza ukapiga mazoezi mwezi mzima bado na one pack.
Na usio na chochote. Yes.
Kinachotakiwa pale ni uvumilivu na consistency. Labda siku ya 35 ndo effect inaanza kutokea.
Tena kwa mbali.
Tena kwa mbali kimoja, yani katika zile moja ulionayo zinatokea zinakuwa mbili, wakati unazitaka sita.
Yes.
Lakini watu wanataka short term wakati wanatakiwa kuwa na long term.
Yes.
Okay? Kwa hiyo uvumilivu na consistency, kurudia jambo, kulifanya, kwa sababu mtu anaposema mimi mwisho wa mwaka nataka niwe nimeachieve hivi na hivi, mwaka unatengenezwa na miezi, miezi inatengenezwa na siku, siku zinatengenezwa na masaa, masaa yanatengenezwa na dakika, vivyo hivyo na sekunde.
Yes. Dakika. Yes.
Kwa hiyo unafanya nini sasa hivi? It counts. Ukiacha lisali moja lipite, hujafanya chochote. Ukaacha saa la pili, siku imeisha. Ikiisha siku moja katika siku 360 tulizonazo, hauna tena siku 360. Tayari una siku 359.
Yes.
Utakuja kushtuka mwaka umeisha na hujui kwa nini malengo yako hayajatimia na hujafanya chochote.
Na hujafanya chochote. Yes.
Kwa hiyo tabia ya kufanikisha malengo yako, hususan kwa vijana sisi, tuangalie jinsi gani ambavyo tuna manage priorities zetu, vinini vinaitwa vile vipaumbele vyetu. Kila siku unafanya nini? Okay, discipline. Kwa mfano mtu mwingine anasema mimi bwana, malengo yangu nataka biashara yangu mwaka huu ikue. Lakini biashara kukua inategemea mteja namba moja aliyeingia umemtreat vipi. We mteja kaingia, huna habari naye, unaendelea kuchat na simu, anakusemesha hata utabasamu, alafu unategemea biashara ikue, itakuwa vipi?
Haiwezi kuwa kweli.
Yeah.
Chukua darasa, chukua kitu chapo kutoka kwa MC Luvanda. Nini ufanye? Unaweza ukasolve tatizo, unaweza ukasolve kila ambacho kimetokea katika maisha yako, na mwisho wa siku ukawa uko so fresh, uko so clean kuweza kuanza upya, kwa sababu tunaamini kwamba kuteleza si kuanguka, alafu na kuanza upya si ujinga vile vile. Mimi naamini tupige story nyingi sana leo, lakini time yetu hapana anasema bana no, inahitaji kwenda off then vingine vifate. Tunaelekea kumaliza maliza hapa na mshikaji wangu MC Luvanda. Luvanda ni mvivu wa nini?
Very surprisingly, mimi ni mvivu wa vitu vingi, lakini kimojawapo ni kusoma maandishi madogo.
Okay.
Mimi napenda sana visual effects kuliko reading. Kwa hiyo naelewa zaidi kupitia picha kuliko kupitia maandishi.
Huwezi kuanza siku bila kufanya nini?
Bila kunywa kahawa. Coffee, yes, black coffee.
Lazima ianze yani.
Kahawa nyeusi muhimu sana, yeah.
Unaweza kumchukia mwanamke kwa sababu ya nini?
Dharau. Dharau, mimi sipendi mwanamke anidharau, yani aniletee shobo, yani sipendi kabisa.
Au sio?
Yeah.
Unaweza kuvunja pia urafiki kwa sababu ya nini?
Mistrust. Pia snitch. Mimi rafiki akishakuwa snitch mwanangu anakukatalia mbali. Yaani akishajua una ndumila kuwili. Tunaachana, tunapiga pasu pasu, tunaachana.
Shughuli imeisha.
Imeisha.
Safi sana. Unampenda rafiki snitch? Ukiamka asubuhi nini unafanya? Na vingine vingi. Kwa Luvanda hivyo hapo umevisikia. Mimi nimemaliza mcheza kwao. Napenda tupige story, lakini acha nikwambie kwamba leo nimemaliza. Next week tena ungependa nani umuone katika mcheza kwao? Nipe comment yako, namba zangu unaona zipo chini ya television yako, lakini nifuate kwa Instagram, nifuate kwa Facebook, nifuate kwa Twitter, nafahamike kama @eddorfabian. Lakini account ya kipindi ipo kama mcheza kwao Star TV. Vivyo hivyo tupate kwa Facebook, Instagram bila kusahau Twitter. Lakini mcheza kwao Show Star TV Tanzania unaweza kutupata kwa channel yetu ya YouTube. Fika pale kama bado, tupe dole kubwa lile ukatusubscribe, utaweza kuona kipindi hiki na vingine vyote vilivyopita. Asante sana kwa Edward Mbaga kasimama nyuma ya kamera, B Brass Benaizo, Emmanuel Sweta na timu nzima. Leo nimemaliza, next week tena. Bye bye ushikaji.